Yo, ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni siku na muda mwingine tena ambao tunasogezeana news mbalimbali za kiburudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi hebana kwenye mitandao ya kijamii. So tuendelee kuzikusanya, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na Chris Media 24, basi hakikisha una subscribe kisha una turn on notification kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote za burudani na zote ambazo zinazidi kuchukua nafasi kinoma noma. So kibongo bongo, stori kubwa ambayo inazidi kusumbua on air ni kuhusiana na msanii wa muziki kutoka Tanzania, ninamzungumzia Diamond ambaye wote tunafahamu kwamba alikuwepo kwenye harusi ya Juma Jux ambayo ilikuwa inafanyika pale Nigeria. So ni moja ya issue ambayo iliweza kusumbua kinoma noma. Sasa Diamond alionekana akichukua namba ya bibi moja ambaye ni icon na star sana kutoka pale Nigeria. So video hiyo imesambaa kwa kasi sana na imeweza kumfikia pia bibi Zuchu, lakini hajaweza kufunguka lolote kuhusiana na hiyo video ambayo imeweza kuhappen na kuweza kutokea. Sasa Diamond ameonekana na Jux kwenye hiyo harusi akionekana kama msimamizi wa harusi ya Juma Jux ambayo imefanyika huko Osobana. Kitendo kingine ambacho kiliwashangaza wengi na kiliwacha wengi mdomo wazi ni kitendo cha kufuata mila na desturi za Nigeria wakati wa kuweza kutoa mahari na wakati wa kufanya harusi. Lakini pia kitendo kingine ni kwa upande wake Diamond kuweza kumfuta machozi Juma Jux katika tukio hilo, licha ya kuweza kumuuliza sababu za kuweza kumwaga machozi ni nini, lakini ni upendo tuna kutokuamini nini ambacho kinaenda kuhappen. So in that kuna video hiyo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kimuonesha Diamond.